Na mshiriki mwingine, mshiriki namba 7. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Felista Azaria Shikarage.
Okay, Felista, ikiwa leo ni siku yako ya kwanza kufika Gavoo Media, unajisikiaje kufika hapa?
Kiukweli najisikia vizuri sana.
Okay. Unajisikia vizuri sana. Ikiwa kama wewe ni mwigizaji leo ukapata nafasi ya kushinda ukapita, unaweza ukaisaidia nini Gavoo Media au Gavoo Media itakuwa na manufaa gani na wewe?
Kusema kweli itakuwa na manufaa makubwa sana kwa sababu ndio ambayo itakuwa imeniinua, imetimiza ndoto zangu.
Okay.
Ndio.
Unaambia nini washiriki wenzako?
Nawaambia wasikate tamaa. Ya, wapambane, japokuwa changamoto zipo lakini wakaze buti, watafikia malengo.
Okay. Unahisi wewe ni wa tofauti na waigizaji wengine ambao wamekuja kushiriki hapa? Yaani kitu gani ambacho kinakufanya uwe special na washiriki wengine wote tofauti?
Kwanza confidence yangu na vingine vingine, kwa sababu tunatofautiana kila mtu na jinsi anavyobuni sanaa yake.
Okay. Okay, asante sana kwa kushiriki na karibu na nakutakia bahati njema.
Naua.
Nipe kidogo kwanza hapo kama sekunde chache hivi. Yaani ukifika kwanza majaji wakiona kweli bwana Karen kaingia, yaani kafanya kaua. Tuoneshe kidogo ulicho nacho.
Shoga yangu naona mkufu eh? Hey, umenunua shilingi ngapi mkufu shoga yangu?
Okay, angalia kamera.
Ah? Naona mambo lele lele, au ndo mkufu kwenda kwenye sherehe ya tausi shoga yangu? Ah? Sasa sikia shoga yangu. Unaonaje kanipeleka mimi kanunua mkufu kama huu, tukavaa sare shoga yangu na vijora vyetu eh? Watu na viuno vyetu.
Okay.
Si unaelewa watu wenyewe.
Okay, safi sana. Umeua, yani unaweza na imani utapita. Ni kitu gani kingine ambacho unapenda kuambia watazamaji ambao wanaitazama Gavoo Media sasa hivi, ambao wanaokujua na ambao wasiokujua?
Napenda kuambia kwamba waje kwenye usaili jamani,
Yangu hivyo ni usaili eh.
Nakaribisha kwenye usaili jamani, huku mambo lele lele.
Mambo ni moto sio?
Mambo ni moto, kumepamba.
Okay, asante sana kwa kushiriki na karibu na kutakia bahati njema. Niko na mrembo mwingine hapa, ni mshiriki namba 9. Mrembo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Clara Samuel.
Hey, Clara una mapozi?
Kawaida.
Safi sana. Okay Clara, umejiandaaje leo kupita kwenye usaili?
Nimejiandaa vizuri.
Hivyo tu.
Nimejiandaa vizuri.
Ni kitu gani ambacho afu kama una twini wako nimemuona hapa kama mnafanana hivi.
Ndio tu na pacha yangu.
Wewe unahisi pacha yako unaweza ukamdefeat kwamba hakukuti hata kidogo? Yaani wewe ikitokea wewe na pacha yako mmewekwa, wewe unahisi kwamba unaweza ukamshinda?
Hapana.
Kwani hujiamini sasa unazingua? Kwani hujiamini?
Labda najiamini lakini ndio ukweli.
Ila kama unamuogopa hivi, kama yeye kachangamka sana kuliko wewe eti? Hakukuti. Unataka kusemaje? Yaani unataka kusemaje? Usimwogope, sema hapa upo kwenye audition, confidence yako ndio inakubeba. Wewe ni wewe unamwambia, haya unamwambia nini twini wako? Yaani mpe neno moja tu kwamba yaani twini bwana hivi na hivi, unamwambia nini?
Aniwezi.
Hakuwezi. Umesikia twini, umuwezi. Haya, ikitokea umepata twini kaja kasikia ujumbe wako, sogea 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 hivi sogea hivi. Emrudia tena, umemwambiaje twini?
Aniwezi.
Umesikia?
Nisikuweze.
Sema, mbona kama twini unambwela? Hebu sema, mwambie
Yaani mambo, yani majibu ni kule ndani. Anaposema aniwezi sawa, lakini majibu ni kule ndani.
Kwani kama unambwela hivi, kama kama amekutikisa kidogo.
Hamna kitu hapa.
Atasubiri sana.
Yeye ndo atakayesubiri jamani.
Jicho tu kwanza linaonyesha kwamba twini hajapenda kilichoendelea. But anyways, mimi nawatakia bahati njema na Mungu awatangulie. Mimi na imani mtaua. Au wewe ndo hakuwezi, hata hamna cha Mungu wala nini, wewe hakuwezi. Atasubiri sana. Unyama mwingi. Asanteni sana.
Jamani, kama mnavyoona nipo na mshiriki namba 6 hapa. Kama mnavyoona outfit yake ametupia. Dada, umependeza.
Asante sana.
Vipi, umeonaje audition huko ndani? Majaji wanatisha au mambo ni bam bam?
Kweli sema ni watu wakubwa ambao tumekutana nao huko ndani. Ni msanii kuwa pale mpaka unaonyesha kipaji chako una perform vizuri ni kipaji kikubwa sana. Kwa sababu kwanza hatua ya kwanza.
Vipi ndugu yangu?
Niangalie huko.
Umemkatisha. Ngoja nianze, umemkatisha. Umtoa kwenye mood. Vipi majaji wanatisha au mambo ni?
Amna watishi, ila sema si unajua mimi ni msanii mdogo, alafu pia huko ndani kuna watu wakubwa ambao yani ni watu wazito. Kwa ni kipaji mtu kusimama mbele ya watu afu kuonyesha kipaji chako.
Unaamini siku moja nawe unaweza ukawa mtu mkubwa kama majaji uliowakuta ndani kupitia hii audition?
Na imani, natamani siku nije kuwa mtu mkubwa tena niwe msanii bora ambaye najulikana Afrika nzima.
Mimi nakutakia bahati njema. Na vipi, umefollow page zetu huko Instagram au umekuja tu?
Amna, nimesha follow page zenu.
Kwa hiyo tutegemee kitu gani baada ya hiyo audition?
Tegemee kitu kikubwa, lakini na mimi pia nina imani Mungu akinisaidia nikipita katika hii audition nitaonyesha kipaji changu na nitafanya vizuri sana.
Asante na uwe na siku njema, umependeza.
Asante.
Karibu. Jamani, kama mnavyoona, samani. Aya. Kama mnavyoona nipo na mshiriki kama mnavyoona nipo na mshiriki namba 16. Kama mnavyoona nipo na mshiriki namba 16 na ameshatoka kwenye audition. Unajisikiaje na vipi mambo umeonaje huko ndani? Kuna mwelekeo wowote?
Mwelekeo upo kwa sababu mambo yaliyofanyika kule ndani mambo ambayo ni mazuri. Nimewakuta kule majaji ni watu ambao wanauelewa mzuri, wanaofahamu, na nimewaamini na nawaamini kwa sababu wanachokifanya kweli ni haki ya mtu, ni haki yake mtu yote anayeingia pale. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakwenda shwari tu.
Kwa hiyo unaamini kwa asilimia ngapi unaweza kutoboa katika hiyo audition?
Mimi zote tu, kama ziko asilimia 200 200, kama ni 100 100, 300 300, niko vizuri, sina wasiwasi tena.
Naona umejiongezea na asilimia zako. Namna gani unajiamini?
Yaani najiamini vizuri sana. Unajua kama unavyosema ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo hatua hii ni kila nilivyokuwa nikienda nikisogea kile hatua kwa hatua nilikuwa naona kabisa mambo yangu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo najiamini kwamba mambo yatakuwa mazuri tu.
Unaweza kunipigia kidogo maana umenishawishi.
Katika kufanya nini?
Unipigie kidogo unigizie hapa.
Yaani kuigizie wewe, we mtoto. Hivi kwa nini unakwenda unafanya vitu ambavyo mimi sivipendi?
Hamna ndugu yangu.
Nini sasa? Eh? Nilikuambia wewe fanya hichi asubuhi utaki kufanya. Fanya, unataka nifanye nini?
Nye mshazeeka, tuachie kizazi kipya.
Unajua nini, gari likiharibika linatakiwa lipate spare mpya. Sasa wewe unafunga vitu vya
Spare hii haipatikani kwangu.
shauri yako, nguvu ya mamba kwenye maji, kwenye mchanga unaburuta. Kwa hiyo ni shauri yako wewe.
So kweli. Mtazamaji, kula chuma iko. Asante, naona siku njema.
Bwana, niko na mshiriki mwingine, mshiriki namba 30. Kwa majina unaitwa nani mama?
Naitwa Gat.
Hivi wewe ni mama au ni dada au ni binti?
Utakavyoniona ndio.
Okay, Mama Kija, Mama Kija unaitwa nani?
Mimi naitwa Gatness Elias Kirutu.
Okay. Umejiamini vipi kuja leo kwenye mashindano haya ukiwa kwenye hali kama hii?
Najiamini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kiko ndani ya moyo wangu.
Okay. Kwa hali yako hivyo unaamini kwamba leo utaua?
Ah, vibaya mno.
Okay. Mfano sasa hapa wewe ni mwigizaji, right? Umepigiwa simu labda umefiwa na mzazi wako, utareact vipi? Hem, tupe kidogo ili hata watazamaji wakiona wajue kweli Mama Kija anaweza. Yaani simu bwana, umepigiwa simu bwana, mzazi wako mmoja ametutoka duniani, haijalishi kama ni mama au ni baba, wewe utareact vipi?
Nimepigiwa simu na
Hem, tupe kidogo.
kufiwa na mzazi sio kazi ndogo.
Ehe, ndo tunataka tuone sasa, utareact vipi?
Taona huko ndani.
Ah, unaniangusha Mama Kija, sio kweli. Unataka utupe kidogo ili watu waone bwana kama Mama Kija kweli anaweza, au ndo tusubirie baadaye tutaona.
Baadaye utaona kila kitu.
Au sio? Karibu sana na asante kwa kushiriki.
Asante, nashukuru.
Haya.
Jamani, wanakuambia mambo ni lele lele. Kama mnavyoona mshiriki namba 14 kashatoka. Unajisikiaje huko kwenye audition? Mambo unayaonaje? Majaji vipi? Kuna upendeleo au mambo yanaendaje?
I'm so happy, majaji wako vizuri, hamna upendeleo wowote, na nafasi niliyopata kwa kweli nashukuru sana. Kupitia Gavoo Media nimejifunza kitu na majaji wako vizuri, wanaenda sawa sawa. Mimi nimefurahi sana kupata nafasi hii na imani nitawaonyesha kile ambacho nimekifanya na ambacho nimekipata kupitia Gavoo Media.
Gavoo, Gavoo.
Asante sana. Kupitia Gavoo Media. Asante sana, nashukuru. Bila shida yoyote na bila shaka nitafanya kile kinachotakiwa.
Kwa ulichokifanya huko ndani unahisi utatoboa kwenye hii?
Bila shida yoyote, kwa sababu ni msanii ninayejiamini na najua ninachokipenda, ndio maana ninajiamini nitapita, nitatoboa bila shida yoyote.
Mimi nakuamini pia, maana naona tayari unajiamini. Sema umependeza.
Asante sana, nashukuru.
Penda makeup yako dada.
Asante, asante sana. Pia nimependa na wewe jinsi ulivyo mchangamfu.
Asante sana dia wangu.
Asante sana, napenda kuwashukuru Gavoo Media, tuko pamoja.
Karibu na uwe na siku njema.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.